Ukamweka paruanja, wanahabari wakarekod. Wakati mwingine tena kukaa huku Parklands ni mwaka jana Disemba, kuna bwana fulani alikuwa anataka kunyakua ardhi, ukampigia simu na vilevile mtandaoni ikaenda ile kwamba mmevutana kabisa mpaka watu wanasikiliza karibu mtukanane, yule namuita mwenzake umbwa nini na nini, mambo kama yale. Alafu ni juzi tu katika runinga moja ya kitaifa ukamfananisha mheshimiwa ambaye vilevile mnang'ang'ana kiti hichi cha ugavana Nairobi, Peter Kenneth, ukamfananisha na watu wanaoishi na ulemavu, Waswahili kule Tanzania waita zeruzeru. Maswala kama haya huoni kama yanakutoa wewe kama kiongozi asiye na maadili na mienendo mema?
Maybe kwa wadadisi wa kisiasa kumweka rais wa Jamhuri ya Kenya kwa speakerphone ni makosa.
Naam.
Hapo nilifanya makosa, lakini pia inategemea ni nini imekufanya ukamweka rais wa Jamhuri ya Kenya kwa speakerphone. Hii mambo nilifanya kwa sababu waziri mwenyewe wa agriculture Bwana Felix Kosgei alikuwa pale akisimamia ule ubomoaji wa manyumba.
Naam.
Tuliona kule Syokimau nikiwa mbunge, nijaribu kwenda kusaidia Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Kulikuwa na askari zaidi ya 400, matia gas na maumbwa wakibomolea Wakenya ambao walinunua ardhi, Wakenya ambao wamepata title deed na njia sawa, Wakenya ambao wanalipa rates, Wakenya ambao wanalipa land rents, Wakenya ambao wanalipa ushuru kwa serikali kuu, wanalipa ushuru kwa serikali ya kaunti, jasho lake, wengine wamechukua malon, wamejenga manyumba. Kuangalia uchumi wa zaidi ya bilioni 10 ukienda chini ule tulijaribu kuplead na polisi huo wakati na Mheshimiwa Wavinya Ndeti na ikashindikana. Kufikia sasa Syokimau zile demolition, kuna watu wamefariki, kuna watu wamecommit suicide, kuna watu wamekuwa wenda wazimu, kuna watu wamepoteza mali. Mimi kwa constituency yangu nikiwa kama senator, sababu manifesto yetu tuliipitisha kama Jubilee pale Kasarani, tulisema tutahakikisha ubomoaji wa kiholela holela kinyume ya sheria, kufukuza wananchi ni swala ambalo litakuwa limepitwa na wakati.
Naam.
Mimi kama senator nikasema hivi, iwezekani waziri na polisi wake hawezi bomoa hapa.
Aha.
Mimi nilifanya makosa, lakini nilipigia rais.
Kwa hivyo ulikuwa unatetea pale.
Nilitaka wale polisi wasikie kuwa naongea na rais na wawache ile ubomoaji yao, sababu walikuwa wameshaanza kubomoa manyumba, na pale kulikuwa na uchumi zaidi ya bilioni 10.
Aha.
Diamond Park 1 and 2 iko na nyumba zaidi ya 600.
Unapotea. Lakini umekiri ulikuwa umekosea, ni vile uliomba msamaha.
Lakini mbele ya wananchi, kwa sababu mimi bora tu ilikuwa ajenda yangu ya hiyo siku ifanyike na niokoe uchumi wa zaidi ya bilioni 20.
Ikafanyika. Asante.
Kuna chachi kubwa, kanisa kubwa Eastern Central Africa ambayo iko na watu zaidi ya 40,000.
Winners.